Wafanyabiashara magari jijini Mwanza wameamua kumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan funguo hiyo. Funguo ni mamlaka, funguo ni kila kitu. Wafanyabiashara wa magari wamesema leo isiwe tabu jijini.
Ofisi yako na ya mwenyekiti wa CCM Taifa. Mkabidhi. Wajumbe wa kamati ya siasa.
Siku zote tumeona wageni viongozi wanapokuja, kama kutakuwa na msafara sana sana ni wa wale wanaowapokea na bodaboda, labda bajaji utazikuta. Lakini leo limeingia kundi lingine tofauti kabisa, kundi la madalali wa magari, jambo ambalo halijawahi kutokea. Manake ni kwamba jinsi ambavyo chama kinajipambanua, viongozi wanavyokubalika, bado makundi kadhaa yanazidi kuingia. Mimi nawapongeza kundi la madalali wa magari katika wilaya Ilemela ambao nao wamekuwa ni moja ya kundi maalum ambalo limeshiriki kwa kutumia na magari yao, wamezunguka msafara mrefu katika kumpokea. Lakini cha kipekee zaidi, wameleta simbo moja ambayo hakuna aliyekuwa anafikiria. Wamechonga funguo moja nzuri sana, ina picha ya mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi pamoja na makamu wake kwa maana ya Balozi Emmanuel Nchimbi. Ufunguo ule ni kwamba wao tayari wanabariki tukio lile lilofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu wa kumpendekeza Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea pekee kwa nafasi ya urais na Dr. Nchimbi kuwa makamu wa rais katika kipindi hicho. Kwa ni jambo ambalo wameweka kitu kama simbo kwamba sasa mlango uko wazi, umefunguliwa na tunategemea hao ndio viongozi wetu wanakwenda kuchukua uongozi. Maana hatunajua hakuna chama mbadala. Hakuna chama mbadala, chama ni Chama cha Mapinduzi. Yalofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nchi nzima hayaelezeki. Ukianza kueleza hapa ni kutwa nzima. Mimi nimejaribu kidogo pale tu nikaona kama vile wamenipunja muda, lakini nikasema walau yale niloweza kuyasema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anajiuza mwenyewe, wala hatuhitaji kumsemea sana. Kazi zinaonekana. Linaobaki ni sisi wananchi, wanachama na watu wengine kuweza kumpigia kura za kishindo yeye na makamu wake, lakini pamoja na Dr. Hussein Mwinyi. Kipekee kabisa ni kishukuru pia Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano mkuu, hasa wakuu wetu kwa maana wajumbe wa kamati kuu ambao walikuja na wazo la kuongeza wajumbe. Unajua, unapochagua kiongozi unampa maisha yako katika swala zima la maendeleo na masuala mengine yanayohusu jamii. Kwa hiyo kitendo kile ambacho tulikuwa tunachaguliwa, kwa sababu na mimi najiweka kwa sababu ni mbunge, unachaguliwa na watu wachache. Sasa hivi kuchaguliwa na wengi, kila mmoja anaona fahari kumchagua mbunge anayemtaka, na kila mmoja atashiriki uchaguzi ule akiwa na imani ya kwamba anakwenda kuchagua kiongozi anayempata. Lakini kikundi kilichokuwa kidogo, kulikuwa na mawili. Wako waliokuwa wazuri wanachagua kiongozi kwa imani na jinsi anavyofanya, lakini wako waliokuwa wanachagua kwa nguvu ya pesa. Sasa safari hata kama una pesa itabidi uzitoe nyingi sana kwa watu 14,202 ni wengi sana. Sijui utatoa shilingi ngapi ngapi. Kwa sababu hata kwa hesabu ndogo ukisema 10 10 maana yake ni kwamba una milioni 100 na. Sasa hii inataka kuleta chama katika hali ambayo ni ya ule utayari wa wananchi wa wanachama na viongozi wa CCM, kwa sababu wanaochagua wale wote ni viongozi. Japokuwa wana nafasi ndogo ndogo mpaka za kwenye kule kwenye matawi, lakini tayari anaitwa kiongozi. Kwa kiongozi siamini kama anaweza akafanya kosa katika uchaguzi. Lazima atasimamia maadili yake ya uongozi na atafanya kazi yake. Wapo wachache ambao wanaweza kakiuka maadili na wakafanya yale yasiyofaa. Kwa mimi rai yangu ni kwamba chama kimepanua wigo. Niwaombe sana viongozi waliochaguliwa kushiriki katika kuchagua diwani, mbunge na mheshimiwa rais watumie fursa hiyo vizuri kupata viongozi ambao watakwenda kuleta maendeleo na sio kiongozi kwa maana ya kuchochewa kwa kitu kingine kama vile pesa na mambo mengine. Vinginevyo chama kimefanya jambo la msingi sana kupanua wigo na kila mmoja atakuwa ana imani na kiongozi aliyemchagua mwenyewe.
Sawa, rai yako pengine kwa makundi mengine hiyo hiki ambacho kimefanywa na madalali pindi yanapotokea fursa ya pengine ya ugeni kwenye jimbo la Ilemela.
Niombe kwa makundi mengine ya kijamii. Tunayo makundi mengi na mengine hayajajitokeza. Leo wamejitokeza madalali. Lakini tunayo makundi ya mafundi ujenzi yapo, nayo yanaweza kujitokeza. Na yako makundi mengi kwa sababu kila siku watu wanajiunga katika makundi mbalimbali kutegemeana na fani zao wanazofanya au kutegemeana na zile shughuli za kijamii.
Kwa hiyo kadri zinti anavyoongezeka makundi ya kijamii, basi pia wale ambao hawajawaza kutaka kushiriki wawaige kundi la madalali walichokifanya leo, na mimi na imani wataendelea kufanya hivi na kwa wengine, basi na wengine waingie. Mimi natoa rai tu, makundi yako mengi, basi waweze kuingia. Mmoja wapo ya kundi ambalo lina wanachama wengi ni wajenzi. Mafundi ujenzi wako wengi tu, lakini kuna mafundi wa simu, sijui kuna wako wengi, makundi mbalimbali. Wakiweza kukaa pamoja wakaamua sasa kufanya kazi za jamii na kushiriki katika hafla kama hizi, nadhani itatuweka pamoja kama Watanzania, kuonekana wote tunazungumza lugha moja, wote ni wamoja, wote tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani. Kadri mnavyokuwa pamoja ndivyo jinsi ule udugu unavyozidi kuimarika.
Kwa majina naitwa Fabian Edward Semba, mimi ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi ninayetokea mkoa wa Mwanza UTCC, lakini pia ni afisa mahusiano wa shirikisho la madalali wauzaji magari GNZ Mapinduzi mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Leo nadhani katika mapokezi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara, mzee wetu sana Stephen Masatu Wasira, mji wa Mwanza umesimama. Mji wa Mwanza umesimamaje? Wakati mimi nahubiri mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makundi mbalimbali, nililifikia pia kundi la madalali. Nilipolifikia nikawaeleza mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mazuri ya utekelezaji wa jimbo la Ilemela na Nyamagana, sasa majimbo pacha ya mjini. Lakini wao waliniuliza swali moja, wakaniambia, sasa wewe umetueleza mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi tumehamasika, unatushauri tufanye nini? Nikawaambia cha kufanya cha kwanza, nataka mji usimame ujue kwamba mnamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakaniambia tuko tayari kutoa magari yote yatembee yampokee makamu mwenyekiti, lakini sisi kama madalali tutoe tamko la kusema kwamba tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan na tunayaunga mkono maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kumrudisha Daktari Samia Suluhu Hassan kugombea. Kwa nadhani mji wa Mwanza umeona, tulianzia Pasiansi tukapita paka viunga vya jiji la Mwanza, tukazunguka tukapita kote. Yote yalikuwa ni mapokezi mazuri kwa makamu mwenyekiti wetu wa CCM Tanzania Bara, mzee wetu Stephen Masatu Wasira, ambaye mimi najinasibisha kwake kama kijana wake ambaye natokea mkoa wa Mara. Lakini pia niseme hii imeleta picha. Leo watu wote Mwanza wamejua makamu mwenyekiti yupo, wamejua serikali ya Chama cha Mapinduzi imemrudisha kwa kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wali kitu ambacho na picha iliyokwenda kule, mimi namwambia baba yangu, mzee wangu, mzee Wasira, asihangaike na yule kijana kaka yangu kule mkoa wa Mara. Yule ni kaka yangu, utakachokifanya ni kitu kimoja. Tunazo mila zetu sisi wana Mara, tunazo mila zetu watu wa mkoa wa Mara. Utakachokifanya ni kitu kimoja, nitamshawishi nimpeleke nyumbani kwa baba akatubu dhambi zote ambazo amefanya, kwa sababu amekiuka misingi ya mkoa wa Mara. Mzee Wasira ni mzee wetu. Mzee Wasira ni muasisi wa miongoni mwa waasisi wa karibu sana wa Mwalimu Nyerere. Ni mwana mapinduzi, mzalendo ambaye amefanya kazi kubwa, na ndio maana haikumuia vigumu Daktari Samia Suluhu Hassan kuishawishi kamati kuu kumpitisha kwa kishindo. Ni kura 6 tu ndizo zimkataa kati ya kura 1900 na kitu. Kwa hiyo tunaona sasa tumepata picha, lakini pia nimpongeze mheshimiwa mbunge kuwa mlezi, mbunge wa Ilemela Daktari Angelina kuwa mlezi wa hawa madalali, kwa sababu waliponifuata mimi kwamba wakaniambia sisi tumechakata tukasema wewe ndio uwe afisa mahusiano yetu. Nikauliza nani mlezi wenu? Wakaniambia mlezi wetu ni Daktari Angelina Mabula, mbunge. Nikasema safi, kama mlezi wenu ni yule mama yangu, basi mimi niko tayari kuonyesha jitihada 100%. Nikamwambia tufanye nini? Wakasema sasa, nikawaambia basi mimi naomba mniache nilale niamke nitawaambia tufanye nini. Nilipopeleka wazo la kusema tuchonge funguo ili tumfungulie Daktari Samia Suluhu unlock ya kuzunguka kuzihesabu kilomita zaidi ya 10,000 na nchi nzima, kuwaambia Watanzania mazuri ambayo serikali imefanya na kwa nini tunatakiwa kushinda kwa asilimia 96.99. Ndicho kilichoniwia urahisi wa kufanya kazi leo mji wa Mwanza ukasimama. Na kweli watu wote wameona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Said Mtanda, vyombo vyako vya ulinzi na usalama vitakupa majibu ya kwamba vijana wa magari wamefanya nini ndani ya jiji lako la Mwanza. Wamehamasisha, wameitikia, watu wameitikia wito, watu wameitambua serikali yao, watu wamekutambua we mkuu wa mkoa kwa mazuri uliyoyafanya ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi tutakuunga mkono, na mimi kama kijana wako niko tayari kuyaleta makundi yote yaende yakapiga kura kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kishindo, kuwarudisha wabunge wote wa CCM, kuwarudisha madiwani wote wa CCM. Na kwa jimbo la Ilemela Naona kuna watu wanacheka cheka, lakini najua tayari mama ameshapita. Kwa tunachosubiri asubuhi tu saa 12 kabla wazee wangu hawajaamka kupata gahawa, ile kahawa ya asubuhi, sisi tayari tushatangaza CCM oye.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.